Bwana, tupo na mmoja wa washiriki wa mafunzo kutoka visiwani Zanzibar. Labda tueleze machache experience aliyoipata na vile alivyojifunza, anajisikiaje mpaka sasa. Bwana, karibu sana.
Kwa kweli mimi nashukuru sana kama kijana kuwa na upeo wa kuweza kupata mafunzo haya kupitia TEMISE na kuweza kupata fursa ya kujifunza kilimo cha uyoga ambacho kilimo pendwa kwa sasa hivi kwa nchi yetu Tanzania. Kama kijana nachukua fursa ya kuweza kuchukua nafasi hii ya kuweza kujiajiri ili kuondokana na zoezi zima la kuwa maskini. Kwa naamini kupitia biashara ya uyoga nitaweza kufanikiwa na kusogea mbele katika siku zangu za usoni. Changamoto nimepitia nyingi. Kwanza jambo hili kwangu ni geni, kwa hiyo nimeweza kujifunza kuchanganya malanda pamoja na vifaa vitu vingine. Nimeweza kujifundisha kufunga, nimeweza kujifundisha kuliandaa hili shamba, nimeweza vile vile kujifundisha kulichoma shamba na vile vile kuenda katika process ya inoculation, ambayo process inayofuata hapa ni kuweka mbegu na kuweza kutoa tija kwenye hili biashara ya uyoga.
Unawaambia nini vijana?
Vijana naambia tusilale, tusibeze, tusirudi nyuma, tuende mbele, tuchangamshie hii fursa ya biashara ya uyoga. Kwa kweli biashara ya uyoga ni biashara yenye kulipa sana. Tusiendekeze kubeti wala tusiendekeze kulala nyumbani. Biashara ya uyoga inalipa.
Shukrani sana.